Maria Jacobo Joseph, na projekti hii inahusiana na kutoa wadudu kwenye meno yaliyooza. Na jinsi ya kutoa hawa wadudu ni kwamba tunatumia ndulele, wengine kwa umaarufu wanatumia ndula, jina la ndula. Unachukua sasa hizi ndulele, hizi mbegu, unazipaka kwenye mti wako. Unapaka vizuri kwenye mti ambao umefungiwa kile kitambaa, unapaka kote. Unachukua mafuta taa, unaweka. Unachukua njiti ya kibiriti, unawasha. Unaelekeza moja kwa moja kwenye moto. Ukielekeza kwenye moto, ule moshi unaotengenezwa hapa baada ya kuchoma hichi kitambaa, hizi mbegu za ndula zitaungua. Zikiungua, ule moshi wake utapita kwenye ili bomba la mpapai. Ule moshi ukipita unaenda moja kwa moja kwenye lile jino libovu. Ukipita kwenda kwenye jino bovu, kwa wakati huu kunakuwa na chombo chenye maji jirani, kinakuwa karibu, unaelekeza hivi. Kwa hiyo ule moshi utaenda kuwachokoza wale wadudu, na wale wadudu watafanya, wanatoka, wanadondokea hapa kwenye maji.
So this is to let you know that the government is aware and will support you for those who do well. And I think those who are going to perform better in this, even YST is going to give them another chance to perform at a national level. So for those who represent our nation, please feel comfortable, feel confidence that you are going to represent Katavi, and we are pretty much sure that you are going to become the best through the entire nation. Thank you very much for that. Kwa ujumla kazi za wanafunzi zinatia moyo, zinatia moyo kwamba kumbe Tanzania tuna watoto wenye vipaji. Kinachotakiwa ni kuwasupport na serikali kusaidia. Na mimi ujumbe wangu ni kwamba kwa kweli hatuwezi kufika mbali bila kupitia kwenye ugunduzi. Lazima tu encourage vipaji vya watoto. Watoto tunao, watoto wako motivated, watoto wana moyo. Tuendelee kuwa encourage walimu, tupunguze ili kukaririsha kwa ajili ya kufaulisha mitihani. Tuangalie watoto ambao wana vipaji tuweze kuviibua ili viweze kuendelezwa. Tunatarajia kwamba watoto hawa wenye vipaji waendelezwe, wazazi washirikiane na watoto wanapoona watoto wana vipaji, kwa sababu vipaji vinalelewa kuanzia nyumbani. Watoto wajaribu. Mtoto anayejaribu ni mtoto mzuri, mtoto aruhusiwe kujaribu. Anapojaribu mtoto, wazazi wa encourage, wamtie moyo, walimu watie moyo, ili siku ya siku tuweze kupata watoto ambao wanawakilisha Tanzania, ambao watakuwa watu wazima, waweze kugundua, waje na ugunduzi, na sisi Tanzania tuwe na vitu vyote ambavyo tumesema tumegunduliwa Tanzania.
Projekti yetu ilikuwa inahusika na kutoa wadudu kwenye meno. Na projekti hii ilikuwa tunafanya kutumia vitu vya kienyeji sana. Kwa hiyo tunapendekeza iendelee kufanyiwa uchunguzi zaidi na serikali iunge mkono, maana pia ni huduma, kwa sababu wapo wengi wanateseka na swala la kuoza kwa meno. Na matazamio yetu na matamanio yetu ni siku moja kupunguza au kuondoa kabisa idadi ya watu wanaosumbuliwa, kwa sababu wanatumia vyakula vya sukari ni ambavyo vipo na vinatumika.
Mwalimu Livinus Edward ni mratibu wa Young Scientist mkoa wa Katavi, Original Coordinator. Sisi ndio tumeandaa maonesho haya ya kimkoa ambayo yameandaliwa na kuratibiwa na Young Scientist Tanzania. Haya mashindano ni kweli ndugu mwandishi, haya mashindano yamelenga sana katika masomo, na ndio maana tuna category, tuna nyanja mbalimbali zinazohusika katika maonesho haya. Tuna uwanja katika natural science au sayansi asilia, tuna sayansi ya jamii, tuna teknolojia, tuna agriculture au kilimo, lakini kuna mambo mtambuka kwa maana environmental issues, lakini kuna mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Pia wanafunzi wanaweza kafanya utafiti katika mambo haya na jamii ikaweza kunufaika zaidi. Kwa mashindano haya au maonesho haya yamelenga katika hizo nyanja nilizozisema.